Waliwaogopa. Nipatie huo mlima nidili nao. Haleluya! Kwa hivyo Yoshua akapewa mlima wa Hebroni, na ni Caleb mtoto wa Yefune akapewa mlima wa Hebroni, mlima uliokuwa na wale majitu. Ndio akasema mimi nitapambana nao, na neno nasema akawapiga na wakatoka.
Amen.
Haleluya! Mpendwa waonaji, unaona nini? Ndio swali langu. Unaona nini katika maisha? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umetembea katika shamba lako, mimi ninaona mwaka huu nitaishia na njaa. Naona mwaka huu kutakuwa na njaa. Naona mwaka huu sina mafanikio. Lakini tukashuhudiwa siku moja na archbishop wetu akasema kukawa kuna wawili wamelima shamba la mtu hapa na shamba la mtu mwingine hapa. Sasa lile la Mkristo likawa mahindi yameisha kabisa, hata naangalia, lakini akifika hapo lazima haleluya, haleluya, Mungu ametupatia mahindi, Mungu ametupatia yale ya yule mwenzake ni magongo kazi nani ya ambaye ni mdunia. Lakini yeye lama haleluya, unaona mame fulani Mulungu upacha kuria chini.
Amen.
Haleluya. Sasa kazi yao wanatembea tu haleluya, lakini hakuna kitu. Lakini wewe mwenzako mambo yamefanikiwa. Akasema hii chakula chetu sote, hiki ni chakula chetu. Kama vile Caleb alisema, hiki basi chakula, hakuna utukufu wao umeondoka, sisi ndio tutamiliki.
Amen.
Wakati hata hawajavuna, yule ambaye si Mkristo, yule ambaye ni Mkristo, binti yake akaja kuposwa na akaletewa mahari. Haleluya! Akaletewa mahari mengi, mahindi yako shambani. Sasa yule mdunia yeye si anaangalia, mefeli hao, mefeli, akashikwa na jambo, kamatwa na jambo la kidunia. Akasema, nitaliwezaje? Sina kitu isipokuwa hayo mahindi. Sema lakini mahindi yameiva vizuri, yanaweza kunisaidia hayo. Akamba fulani alipokea mahari juzi, mfuate, yeye anaweza kusaidia. Elewana naye upatie mahindi, hata kama atakuja kuamua mwenyewe ataamua. Akafuata. Sema fulani, nimepatikana mimi. Unajua juzi wewe ulipata mahari wewe. Nisaidie, twende tukaelewane, ile shamba langu tuelewane. Haleluya. Kidogo tu katika yale mahari kaenda tena angalia mpaka kule na hapa mpaka kule nimekupa. Haleluya. Haleluya. Watu wanaamua mahindi na yeye anaamua mahindi. Haleluya. Kwa sababu gani? Vile anavyoona. Haleluya. Vile anavyoona. Haoni kama dunia anavyoangalia. Haleluya. Basi wana wa Mungu, tulikuwa tunajifundisha, unaona nini? Je, unaona nini? Je, unaona kufeli? Je, unaona hata kifo? Wengine hataona una vifo, wanaona kifo tu. Wengine ana vile anavyoona, lakini mwenye matumaini anasema ninaona Mungu atanifanikisha. Haleluya.
Amen.
Sitaendelea, muda umeenda. Mungu atubariki sote.
Amen.